Tukiwa kwenye maoni ya Dzaleka Trip na tutaongea na moja ya vijana ambao pia wanapatikana hapo. Ukimwona tu ameshainishana, amewakawaka, amekaa kiasake. Kaka, mambo vipi?
Poa poa kaka.
Mambo yanaendaje?
Ah, barida tu mwanangu.
Labda tukufahamu kwa majina.
Ah, mimi naita Swagg G the OG Masasi ya Nkutu.
Swagg G OG Swa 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 Nkutu.
Masasi ya Nkutu.
Unaweza ukashauri nini au nini kizuri ambacho umekiona? Labda tuanze na mazuri kwanza kabla ya kushauri. Nini kizuri umekiona kwenye Dzaleka Trip hii?
Ya mazuri yenyewe niliona hapa hivi ni bali tuleta nafasi tofauti, lakini gisi balitukamata na balitupokea mzuri, ndio walitupokea fresh, lakini unakia jikuta fasi kwenye ulikuwa unatarajia mtaenda, sio fasi ndio kunaenda. Mimi siishi mkambi bro. Mimi naishi town, unasikia? Lakini nikatoka town juu nikie support wa ndugu yangu, lakini nakia kujikuta wanatuleta tena Doha. Unasikia? Lakini Doha mimi nafurahia, nafurahia kizuri juu bali tuleta fasi nzuri, bali tuleta fasi nzuri, ndio Doha balituleta fasi nzuri. Nishawahi kufika huku ila lakini balituleta fasi kwenye mie sikuwa natarajia kama batatuleta.
Wewe ulikuwa unatarajia wanaweza kupeleka wapi?
Juu cause mimi nilikuwa natarajia wanaweza tubeba Salima, Mangochi, mfasi tofauti tofauti, lakini wanatuleta huku nani huku hivi. Ya sikukuwa na tarajia, ila nimefurahi, ila sikukuwa natarajia kama bangetuleta huku hivi.
Pole pole sana. Unaweza kuwaambia nini?
Ya bangejitahidi kwa mwaka kesho ama hii mwaka fasi kwingine kwa bangetupeleka ingekuwa kitofauti zaidi, kwa sababu unajua bangetuleta bangetubeba like Mangochi, Salima, tungeona like ni kitu mwaka tofauti sana. Ila gisi banatuleta huku inakuwa kitu kimoja hivi kenye watu wa mingi wanaongea sana.
Cha chini chini sana.
Nilikuwa mgari, nilisikia watu wengine waliongeongea mashiti nini, ila nilikuwa nawaambia hivi, eske kwenye huko naenda unapajua?
Kumbe walikuwa washapajua.
Kumbe walikuwa washapajua kwa jinsi tulikunja kuya Doha, watu mingi waliongea kwenye gari nini nini mashiti, unasikia? But mimi nikamwambia hivi, unapajua kwenye huko naenda, unasikia? Hata next time wakisema eti kama wanaandaa trip, sitajua kama tatubeba tofauti na hapo, unasikia? Ndalipa, unasikia? Kwa sababu mie ni mtu wa kwanza mwenye nakuwa na support mtu kitu kenye anafanya juu sijui kama ananipangia nini mie shabiki wake, unasikia? Mimi ni shabiki wa kwanza wa Dzaleka Surprise. Mie ndo number one shabiki wa kwanza wa Dzaleka Surprise. Dzaleka Surprise ni mie, unasikia? Nili wa support kwa sababu mimi ni shabiki wao, nakuwa nawafuata sana matrip zao, ndio wanakuwa nafanya wana surprise watu nini na nini, unasikia? Kwa hiyo ndo nikakuja nikatokea town kwa sababu mimi naishi town.
Labda tukate hiyo. Kwa mfano jinsi walivyofanya hii kwa pesa ulioiweka, baadaye wakupeleke au wakuchukue wakupeleke nafasi ambayo ni mle mle Dzaleka, ungejisikiaje?
Ah, nilijisikia vibaya ila siwezi muongelea mtu vibaya sababu ni mtu siwezi jua atakayenisaidia mbele, unasikia? Siongelee vibaya ila sikufurahia kivyangu, kwenye mwangu sikufurahia kwa sababu ananipeleka karibu na kambi.
Na ni karibu na kambi kweli?
Eh, ni karibu na kambi kweli, kwa sababu siwezi lipa 30,000 action nipeleke Doha. Ah, sio vya fresh. Ila nawaambia hivi, wakiongeza trip baada ya trip mimi nitakuwa nalipa.
Sa trip ingine ikikuwa tena hapa hapa, wewe utasemaje?
Nitajisikia vibaya.
Utaweka pesa?
Ah, siwezi weka pesa.
Mtazamaji wa Revolution, hayo ni maoni ya trip ambayo iliyoandaliwa na Dzaleka Surprise, na bado tuko hapa tunaendelea kupekua na tujue yaliyo mengi together.